Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Jambo kama hili la jogging kwanza ni zuri, kwanza linajenga afya, lakini pia linajenga mahusiano. Unajua kupitia hapa hapa hii kukutana kwenye jogging pia mnatengeneza mahusiano mengine. Unaweza kuja, umekuja kwenye jogging lakini ukakutana na mtu ambaye ana fursa nyingine ambayo wewe hukuwa nayo. Kwa hiyo kupitia hii jogging hii inaweza ikazalisha vitu vingine kutokana na hii jogging na ikatengeneza mahusiano mengine ambayo aidha ya kibiashara, ya kimahusiano mengine. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri, inaweza ikawa ni fursa ya vijana kuwakutanisha. Unapowakutanisha vijana wengi kwa pamoja kama hawa, basi kila mmoja ana ya kwake, watabadilishana mawazo. Kwa hiyo na imani kupitia kwenye jogging kama hii vijana wanakutana, ni jambo zuri. Mimi wito wangu kwa mheshimiwa mbunge, kwanza aendelee hiki kitu anachokifanya, ni kitu kizuri sana, kinahitaji muda, gharama, lakini ni ukweli anajitolea kutengeneza jogging kama hii. Kwa hiyo wito wangu ni muombe tu aendelee, kwa sababu kupitia hii wengi wataona na atapata wengi zaidi, kwa sababu wanapotoka hapa kama hivyo, unaona wengine wamevaa sare kama hizi. Kwa hiyo baadaye ikiendelea hivyo unaweza ukakuta ikaenda eneo kubwa, lakini pia hata wilaya zingine au maeneo mengine wakaiga, kwa sababu ni kitu kizuri ambacho kinatengeneza mahusiano. Kwa hiyo
Mmoja wao na wao pia katika mizunguko yao.
Vilabu mlivyo navyo mnapata walau siku moja ya kuwa pamoja kama Wanailemela, lakini nimeona na Wanyamagana wapo. Kwa hiyo lengo mimi nilionalo mimi ni kuwaweka pamoja kama vijana, walau kuwa na vikao vyenu kadri mtakavyoona inafaa, na mimi kama mbunge wa Ilemela niko tayari kulea hicho kikundi ambacho kitakuwa ni cha joggers wote, kwa maana ya kwamba mahitaji mengine madogo madogo ya kawaida tutasaidiana. Kwa hiyo hakuna jipya katika hili isipokuwa ni kuimarisha zile jogging clubs ambazo tayari zilishaanzishwa. Jua mgombea tuliye naye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana slogan tuliokuja nao katika uzinduzi wa jogging club hii tunasema Ilemela na Samia 2025 2030. Kwa hiyo hiyo pia ndio maudhui yalobeba uzinduzi wa jogging ambayo tumeizindua leo, amezindua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mtu anayefanya mazoezi na fikra zake mara nyingi huwa zinakwenda kwa spidi. Lakini la tatu, inakuondolea yale mawazo ya kufanya mambo mabaya. Vijana wengi unaona wanaenda kwenye bangi, wanavuta nini, kwa sababu hana jambo la kufanya. Lakini imarisha miili yetu, tunakuwa wakakamavu wakati wote, na kwamba ni viongozi ambao unapokuwa kiongozi unatakiwa kuwa imara katika nyanja zote, kiakili, kiafya, lakini na ndani ya jamii pia. Kwa hiyo faida za michezo ni nyingi, ni nyingi tu sana, lakini kubwa ni kule kuwa na akili timamu iliyotulia yenye kuwaza mambo ya maendeleo na sio mambo ambayo hayafai.
Hivi kwa kipindi kifupi ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani, na tukiongelea tu mwaka wa fedha 22/23 na tunapoingia 23/24 tumepokea pesa zaidi ya bilioni 68 katika miradi mbalimbali. Tukianza na elimu ya msingi katika kipindi hiki kifupi cha mwaka wa fedha tunaoendelea nao, lakini tukiunganisha na mwaka wa fedha wa 22/23 jumla ya bilioni 3 milioni 900 tumezipata kwa elimu ya msingi. Mama Samia oye! Lakini kwenye miradi ya BOOST pia tumepata bilioni 1 milioni 574. Ukija kwenye elimu ya sekondari bilioni 12.56. Kwenye afya bilioni 3.2. Kwenye miradi ya kimkakati tumepokea bilioni 13. Lakini juzi tu hapa tumepokea bilioni 23 kwa ajili ya barabara ambazo zinajengwa kutoka Busweru kwenda Nyamhongolo na Busweru kwenda Kakole. Hiyo ni miradi ambayo tunaendelea nayo. Lakini kuna mradi mkubwa wa barabara ya airport kwenda Nyanguge ambayo ni kilomita 46. Tayari wanatafuta, wamepata mkandarasi, wanatafuta mshauri kwa ajili ya kilomita 10 ambazo zitakwenda kujengwa pale. Kwa hiyo nina imani barabara zikiunganishwa tutakwenda katika hatua nzuri kwa maana hiyo. Lakini kuna wenzetu ambao hawana uwezo, hasa watu wa TASAF ambao mara nyingi ni wale watu wasio na uwezo. Tumepokea zaidi ya bilioni 5.6 sekta ya ardhi ambayo nayo
Kwenye pia imekuwa na changamoto,
tumepokea bilioni 3 milioni 500.
Lakini kwenye mfuko wa jimbo katika kipindi hiki tumepokea milioni 227. Naongelea kipindi cha Dr. Samia. Mama Samia hoi! Mama Samia safi. Na hatujachelewa pia katika mapato ya ndani. Jumla bilioni 9 na milioni 700 zimetumika katika miradi mbalimbali jimbo la Ilemela.
Uzinduzi wa Angeline Jogging Club pamoja na maadhimisho ya miaka 62 ya Tanganyika. Pia vile vile leo tulikuwa na kitu pendwa, tulikuwa na happy birthday ya mama ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Ilemela. Ilikuwa ni siku nzuri na tumefurahi sana. Faida ya mazoezi kama haya ni kutuweka pamoja, kuwa na akili timamu, pia vile vile kuangalia chachu ni jinsi gani tutawakwamua vijana kutoka chini kwenda juu, kwa sababu pia wanapokuwa na jogging kama hizi ndani ya wilaya ya Ilemela pia ni fursa. Kwa hiyo kama fursa, na nimesimamia na mlezi wetu ni Mama Angelina, kwa hiyo tutaipanga na mimi kwa kumthibitishia kwa moja kwa moja tutaipanga kila mwisho wa mwezi tunaikimbia na tutamletea mapendekezo bora nini kifanyike ili jogging zetu ziwe bora zaidi, na twende naye 2025 mpaka 2030 kwa ajili ya kwenda kudumisha vijana wawe wamoja na kutuweka nguvu kazi iwe sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.